Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, baada ya kuona kwamba kuna shida kubwa misikitini, kwamba misikiti yetu imekufa. Tunaposema imekufa sio kwa maana haiswaliwi, la, inaswaliwa, lakini jambo linalotia uhai msikiti ni darsa pamoja na kuswaliwa, lakini Waislamu wa maeneo husika hawasomi. Hili ni jambo la hatari sana. Sasa tumejikuta sisi mashehe sisi hatufundishi swala, hatufundishi tahara, hatufundishi udhu, hatufundishi chochote, tunaswali tunaondoka. Matokeo yake tumezalisha waumini walio wengi wasiojua ibada. Kwa mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kamati, lakini kuwashukuru viongozi wangu mashehe wa kata, viongozi wangu maimamu wa misikiti kwa kujitoa kwenu na kuamua kushiriki katika semina hii ambayo au mafunzo haya ambayo tumeyafanya kwa pamoja. Jambo la muhimu ambayo niiombe kamati, kwanza kamati itambue kwamba hii ni dini. Waislamu jambo likianza hivi huwa lina shindo, takbiri, lakini baada ya siku mbili kila mtu haonekani. Na hasa masuala ya ilmu tunayajua yalivyo. Masuala ya ilmu tumekuwa wazito sana, waoga sana kutokea. Sasa ni waombeni wanakamati, siku wakitokea watu wawili msiseme eti watu hawakuja, hao hao wawili tusome. Sasa BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kwa maksudi, yale mambo yote ambayo tunayaona ndiyo mambo yanayoleta uhai katika dini yetu hapa mkoani kwetu, tuyaimarishe hayo, kuhuisha darsa za misikitini. Niseme tu kwamba sasa ni kazi kwa mashehe wa kata. Mashehe wa kata mnatakiwa kuhakikisha kwamba maimamu wanashiriki hii darsa. Tunachotaka ni watu wetu, jamii yetu ijielewe na ijue kwamba ina kazi maalumu. Na nataka niwaambie ndugu zangu kwamba siku ya Kiyama sisi tutaulizwa, hawa watu wa Mwanza tuliwafikisha wapi? Tuliwafanyia nini? Na kwa sasa tunataka kusema ukweli, kwa sababu wamakunna muadhibina hata nab'atha, watu hawaadhibiwi mpaka wapewe elimu. Mungu hawezi kuwaadhibu watu kabla hawajawaletea mtume, ndio elimu hiyo. Sasa hatuwezi kuanza kutumbuana, shehe wa kata utimizi majukumu yako tunakutumbua. Tumeona hatutumbuani, kwanza tufahamishane. Mimi nasikitika na ninaumizwa na kitendo cha kila ukiona Waislamu wamekutana wanakwenda kujadili magomvi. Ndio staili yetu imekuwa. Yaani hawaoni Waislamu wamekutana wanajadili maendeleo, wanajadili ilmu, wanajadili mafanikio, wanajadili. Tunatakiwa tuwe hivi. Hivi leo tumekutana hapa, kila mtu anajiuliza kuna nini? Wana darsa, wanasoma, wanasomeshana. Hili ni jambo kubwa sana jamani. Sisi inawezekana hatulioni kwa macho yetu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hili ni jambo kubwa sana. Haya ndiyo mambo tunatakiwa tufanye, na BAKWATA hii ya mkoa wa Mwanza inataka vitu vya namna hiyo. BAKWATA katika mkoa wa Mwanza tunataka umoja. BAKWATA katika mkoa wa Mwanza tunataka mshikamano. BAKWATA katika mkoa wa Mwanza tunataka masikilizano. BAKWATA katika mkoa wa Mwanza tunataka mahusiano mema. BAKWATA katika mkoa wa Mwanza tunataka kuondoa zile tofauti zisizokuwa za lazima, tuziondoe, na mambo yetu mengi tuyapeleke kwenye mazungumzo. Kila linapotokea jambo tuende nalo kwenye mazungumzo, utaona jambo likaenda kwenye mazungumzo linakwisha. Muhimu ni kuweka mbele kusoma, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kusoma. Hakuna kitu muhimu kama kusoma. Elimu hii ilitangazwa kwa kusomesha pia. Kwa ni waombeni, dini hii ilisambazwa kwa kusemesha. Kwa ni waombeni sisi ambao tumekubaliana kuwa kitu kimoja, tumo ndani ya baraza letu tukufu la BAKWATA, tuhakikishe kwamba haya mambo tunayadumisha, tunaendelea nayo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa Njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.